Sipati jibu.
Hii naona ni setup. Inaonekana wewe uliuza silaha, alafu sasa unajifanya hukumbuki kile tunachokiongelea.
Hata jambo liwe dogo vipi, likifika kwako lazima lipanuliwe, ilimradi lipate mizizi.
Unaposema hivyo huenda ukakosa kunielewa, lakini hapa kila uchao roho ziko juu juu.
Binamu, usitie shaka.
Mwanangu, lakini hakukudhuru. Ni vyema kama uko salama mwanangu, sawa? Wewe usijali, achana na hilo, sawa? Tuambie dadi anunue nyingine, sawa?
Niliyempenda nikamdhamini, ameniachia huzuni. Niliyempenda nikamdhamini, ameniachia huzuni. Jeraha.
Martha! Martha!
Yes, ma'am.
What are you doing there?
Just resting.
Aya, come here, my dear.
Okay.
Mume wangu.
Hi.
Ni mara ngapi nimekuambia Pole ni mtundu? Lakini wewe hilo bado unalipuuzia tu na unamtetea tu.
My dear, what are you talking about?
At what are you saying, my dear? Hivi nimemtuma sokoni toka asubuhi saa 4. Sasa ni saa 7 na bado hajafika. Alafu wewe nikikwambia unasema mimi namuonea. Sasa hivi je, umejionea mwenyewe?
But mom, Pole is a mature. Don't worry about him. He is on the way coming.
Shut up. Mwingine naye ni huyu. Hivi amekataa kuosha vyombo. Kazi yake ni kucheza na game tu kwa simu na kujifungia kwa chumbani na kukaa kitandani.
Mom, you are lying.
Please. Enough is enough. Hawa ni watoto wetu sote na si wangu peke yangu. Na iwapo wamekosea, hebu dili nao, si mpaka mimi ni waadhibu. Even you have a responsibility to deal with them as a man.
So sasa hivi 4 hours down the line,
Yes.
Pole haja come back. Unataka mimi do?
But my darling, you are the one to be blamed. Kwani hukumpigia matola akaleta kile unachotaka? Hata wewe mwenyewe unajua kwamba Pole huwa ni fani sana kufanya mazoezi.
Believe me or not, sikuwa na pesa yoyote kwenye simu. Understand me, my darling.
Daddy, cool down. Why don't you understand what mommy she's trying to tell you?
Okay. It's all a matter of fact.
Kwa hiyo bwana inspekta, ina maana wahusika hawakunaswa katika kamera?
Kwani hunielewi nikwambiayo? Footage zote za hiyo siku hazikunasa chochote na zinaonyesha giza.
Jambo ambalo limewapa tumbo joto makachero wetu wa hapa Kajitulizeni Police Station, na ni jambo ambalo halijawahi kutokea.
Hivi sisi tutafanyaje? Kwa sababu tulitegemea kupata ushahidi kupitia hizo kamera. Sasa tufanyeje sisi?
Ninachokiona mimi, wewe ni urudi hospitali na ukafanyiwa vipimo tena upya na ibainike ni sumu ya aina gani waliokunywesha hadi ukapoteza memory.
Hapana, kama ni masala kurudi hospitalini, hiyo mimi sidhani, kwa sababu yale niliyoyaona katika Kajitulizeni Referral Hospital hayapendezi.
Acha uoga SP. Kama ulienda wakati ukiwa mahututi hujijui na ukarudi ukiwa na afya zako, itakuwaje sasa unakataa kwenda?
Mkuu, mimi najua hautanielewa, lakini kama ni mimi SP kurudi hospitalini, hilo haitawezekana. Hata labda tu nijiuzulu.
Kujiuzulu? Unadhani ni rahisi kujiuzulu? Alafu kumbuka ulikula kiapo cha kutumikia jeshi la polisi la Kajitulizeni Police Station. Leo hii unataka kujiuzulu ikiwa wewe mwenyewe uko na maskandal kibao. Kumbuka utakapojiuzulu utakuwa umewapatia nafasi opponent za kukuweka ndani, na kama huamini jaribu uone.
Hivi bwana Jack. Salama bwana. Haya. Kweli la kuvunda halina ubani. Kulingana na taarifa ambayo nimeipata kutoka kwa Lulu ni kwamba mzee Saidi yuko nyumbani kwa sasa hivi na mguu huu ni wa kwake. Nahitajika yani nisipoteze hata nukta ili nimuone mzee Saidi nyumbani kwake, kwani niweze kuegemea nundu lililonona.
Wewe shehe, hivi una akili kisawasawa? Ukisikia kuchanganyikiwa sasa ndio huku kwako nakokuleta. Ukizingatia mahali anapokaa ni kwa kaka yake Bwana Shindo.
Mimi sihitaji mali zake, lakini kitu ambacho ninachokihitaji mimi, nimeona almasi. Mzee Saidi ana uzao ambao kwangu ni almasi.
Unaona? Si nimesema mimi. Wewe unaanza kuchanganyikiwa. Sasa kuanzia lini Saidi akawa na almasi? Mimi naona unaanza kuota ndoto za mchana pasipo na kivuli.
Mimi naona huwezi niamini, lakini kitu ambacho naweza kuaminisha nacho, wacha nikuganie shairi ili uweze kutambua, pengine huenda ukafunguka macho. Nimeshaliona tunda nikalitia mbonini, mwenzio nimelipenda nimeliweka moyoni, nahitaji kulitunda ili aweye hayuni. Nampenda, nampenda na ahidi sitomwacha. Lilipo limeshaiva lahitaji tu kuchumwa, kwangu hilo almasi, yani kwangu ni dhahabu. Nikiipata nafasi takuwa wangu habibu. Kwake nitaji nafasi niongee Kiarabu. Nampenda, nampenda awe wangu peke yangu. Kwa dhati ya moyo wangu mimi nimeshampenda, na apa haki ya Mungu wallahi sitomtenda. Natoa ahadi zangu sitomwacha atokwenda. Nampenda, nampenda awe wangu mahabuba.
Kwa hiyo ina maana mimi nimefumba macho.
To be found. I have looked for him everywhere, but there is nobody there.
What? Nowhere to be found. Mariana! Mariana! Mariana!
Yes, darling.
Come.
Okay, I'm coming. What's up?
Yuko wapi Pole?
Pole. Pole nimemtuma dukani na hajarudi. Kwani Martha amesema hajampata?
Ndiyo, hakumuona. Ndio maana nimekuuliza. Yuko wapi Pole?
Sasa wewe yuko wapi? Maana giza laingia. Au labda wanacheza mpira.
There is nobody in the field.
So, where is he?
Honey, can you inform the police?
Yeah, that's a good idea.
Oh shit. Hashiki simu. Au ameenda klabu.
Lakini bado ni mapema mno. Sidhani kama yuko club mimi.
Yes, Mom is true. Can you call him again?
Halo bwana inspector.
Halo bwana Shindo, uko wapi ndugu yangu?
Mimi niko nyumbani. Yeye uko wapi?
Mimi niko kituoni kama kawaida.
Kuna mtoto wangu hapa amepotea. Nahitaji msaada wako. Sijui kama unaweza kuuliza maafisa wako wakaniangalilia.
Mtoto wako? Sawa sawa, wacha nitaishughulikia.
Sawa bwana inspector, nitashukuru sana iwapo utanisaidia.
Sawa, karibu.
Mletee chakula mama yangu aje ale.
No, Dad, I'll not take my meal until I see my brother here.
Oh, man. Okay.
Bwana Jack, ya nini tuandike na mate na wino upo? Eh? Ila bila shaka naamini umenielewa kwenye hilo shairi nililolighani.
Kusema kweli, ustadhi mashairi, kukuelewa naweza kuwa sijakuelewa, lakini shairi nimelipata vizuri tu. Dhana yake ni kuhusu mapenzi.
Haswa shairi hilo linahusu Malafi Davina, yani upendo.
Hey. Sasa bwana ustadhi, hayo mapenzi yako ndo nampelekea mzee Saidi.
Uko wapi Jack? Eh? Mzee Saidi alizaa kichuna ambaye ni Saida, na huyo ndio chaguo la moyo wangu.
Oh, sasa nimeanza kukupata. Kwa hiyo wewe embe lililoliwa na popo ndio sasa hivi unataka kuliwania.
Ala Jack, yani uko sawa kabisa, lakini nikwambie kitu kimoja. Unaona hilo hilo ambalo liloliwa na popo Hilo ndilo ambalo nimelipenda na ndilo tamu kwangu.
Ah, ustadhi bwana, umenishinda tabia. Mimi nilidhani wewe ni mtu mzima unajielewa. Kumbe mwenzangu wewe ni kipofu eti. Yaani umekuwa kipofu kiasi cha kuwa unapania binti wa mzee Saidi sasa hivi.
Sasa kati ya mimi na wewe, nani kati yetu ambaye ni kipofu? Laiti ungalijua siri ambayo iko ndani ya hili jambo, basi hungethubutu kabisa kuniambia kitu kama hicho.
Hivi kwa uelewa wangu tu wa haraka haraka, kutakuwa na siri gani yenye mimi sijaijua ama sijui?
Yes, Bwana Sergeant.
Naam.
Ninavyoona kazi inasonga vizuri bila shida wala matatizo yoyote.
Ndiyo mkuu, japo changamoto zipo, lakini twashukuru, tupo tupo tu.
Hata hivyo sitaacha kuwapongeza kwa kazi safi mnazofanya. Na kulingana na statistics za hapa Kajitulizeni, inaongoza kabisa kwa huduma bora hapa nchini Kajitulizeni.
That's good. Na pia ujio wako wewe hapa, yani umeleta manufaa makubwa mno, kwa sababu hizo siku za nyuma nyuma usalama ulikuwa ni donda sugu sana hapa Kajitulizeni, lakini sasa hivi twashukuru kwa maana wakaaji wa Kajitulizeni siku hizi wanalala usingizi wa pono kabisa.
Bila hata shaka umewahi kutayarisha faili yake tayari kwenda mahakamani.
Kosa uchekwe. Yaani hapa kila kitu kiko bahali yake, eh? Kila kitu kiko shwari kabisa.
Bila hata shaka umewahi kutayarisha faili yake ili ipelekwe mahakamani.
Kosa uchekwe. Yaani hapa kila kitu bahali yake, kila kitu shwari kabisa. Mkuu, mbona ushiki simu? Ama kuna nini?
Hamna kitu.
Unaona? Ama ni Inspector General anapiga simu nini?
Hapana. Ni hawa wasumbufu tu hapa Kajitulizeni.
Bila shaka huyo atakuwa ni Madam Chief, kwa sababu hawa machifu na manaibu wao toka waende semina wamekuwa wakitusumbua sana. Yaani hata sijui waliambiwa nini huko.
Ni haki yao, ni lazima walinde unga. Na hata hivyo haikuwa Madam Chief, alikuwa ni Bwana Shindo.
Bwana Shindo. Leo lazima najua ni siku ya kuchafua meza. Kwa sababu ukitaka kulewa ni ulewe, enjoy unachopewa, wala usipige makelele.
Hebu SP nyamaza, naona Bwana Shindo anapiga tena.
Sawa basi, pokea usikie anasema nini.
Halo Bwana Shindo. Uko wapi wewe?
Mimi niko hapa nyumbani, na wewe je?
Mimi niko kituoni tu, si unajua busy kidogo na kazi.
Naomba msaada wako. Mtoto wangu mkubwa amepotea. Naomba kama unisaidie kuniulizia hao maafisa wako kama wana habari.
Mtoto wako?
Ndio.
Okay, sawa sawa, wacha nitawafahamisha. Nitawafahamisha tuone vile tunaweza kusaidia.
Nitashukuru sana iwapo juhudi zako zitazaa matunda.
Karibu sana.